Tuheshimiane, sawa? Sijui unanielewa eh? Hivyo vituko ulivyonifanyia huko mimi nimesharidhika. Tuheshimiane, unanishikashika nini?
Nisamehe mpenzi wangu, nakupenda.
Ah, unamfuata nani? Mimi nimesharidhika, nimekubali. Kaendelee na yule unayempenda.
Naomba unisamehe mpenzi wangu, nakupenda.
Wewe si uliniona mimi kinanilii kinyangalakata, sina mbele wala nyuma, ukaona kutafuta watu wenye maana, si ndio? Sasa mimi gharama zote nilizotumia kwa ajili yako nimeridhika nazo.
Kweli nakupenda wewe tu mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Tuishie hapa. Sijui unanielewa eh? Nakwambia hivi, hapa nilipo unavyoniona nikitoa mguu wangu hapa, mimi na wewe ni kama mbingu na ardhi.
Taji.
Ni kama mbingu na ardhi.
Hapana mpenzi wangu, usiseme hivyo, mimi nakupenda kutoka moyoni mwangu, kweli nakupenda sana.
Unijui sikujui. Mama.
Usiseme hivyo, mpenzi wangu, nakupenda.
Wewe si uliniona mimi kinyangalakata? Uliniona takataka, si ndio? Sasa nikwambie hivi, unijui sikujui. Na nikitoka hapa nampiga mama yako.
Hapana mpenzi wangu, usifanye hivyo.
Nitamwambia kuanzia leo awe anakulipia ada, akutumie na hivyo 200 200 vya kula, afu tuone sasa.
Mpenzi wangu, mimi nakupenda kweli, nakupenda wewe.
Unampenda nani? Unampenda nani?
Wewe hapo mpenzi wangu.
Mambo tena iwe mwanzo na mwisho leo. Nisikuone kabisa, usinifuatilie nyendo zangu, usinifuatilie kantini, usinifuatilie hostel, usinifuatilie ukeni. Mjinga mmoja wewe, akusamee nani?
Hey, vipi? Eh? Eti. Shida nini? Hmm? Hebu niambie shida nini? No, usilie sasa, nyamaza. Nyamaza. Mimi niko hapa, nyamaza. Tatizo nini?
Mimi ndo tatizo. Na tatizo lenyewe ni mimi kumtoa huyu kijijini kwao Nyanjilinji kumleta hapa kuja kusoma. Maana nisingemleta huyu, usingemjua na wala msingejuana.
Ndio hivyo? Ndio hivyo. Hivi wanawake nyinyi mna tatizo gani? Eh? Si uliniambia hauna mtu wewe? Ulinidanganya, si ndio? Eh? Okay. Ishi na uongo wako, pumbavu.